لله الذي جعلنا من المسلمين به والمسلمين له المستعين رسوله صلى الله عليه وسلم. أحمد الله بما هو له أهل من المحامد، وأثنى عليه الخيرات كلها، واشكره ولا أكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. نشهد جميعا أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، ونصحنا كما نصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل وسلم وبارك عليه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، كفاء ما أرشدنا وعلمه وكفاء ما جاهده. اللهم صل وسلم عليه ما تتابع الليل والنهار، كلما صلى عليه المصلون وكلما غفل عن الصلاة عليه الغافلون، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بملازمة تقوى الله في كل حال، وتذكروا لقاء الله، تذكروا لقاء الله. أوصيكم ألا تغرنكم هذه الحياة الدنيا، فإنما الحياة الدنيا متاع الغرور. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu, ambaye ametupa tawfik ya kufikia siku hii ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya tarehe ambayo ni tarehe ya kihistoria, ni tarehe 17 katika mwezi wa Ramadhan, ambayo kuna tukio kubwa ambalo liliwahi kutokea, tukio la Badr. Katika mwaka wa pili wa Hijri, Rasul sallallahu alaihi wasallam aliweza kupambana na jeshi la Makureish ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipatia ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ushindi kupitia kwa masahaba ridwanallahu ta'ala ajma'in. Swala na salamu zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ali zake, ambao alifanya bidii na akapeleka amana ambayo kwamba aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Balagha risalata, alifikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka hata atahu yaqin, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua na amana hii ama risala hii au ujumbe huu au message ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa imefika mashariki al-ardh wa magharibaha, ikiwa imefika mashariki na magharibi, neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Ndugu Waislamu, tarehe 17 ni tarehe ya kihistoria ambayo ilitokea katika mwezi wa Ramadhani. Makureish au makafiri wa Kikureish waliandaa jeshi la watu 1000 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na jeshi la watu 313, lakini kwa izza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na inayatul kubra, Allah Subhanahu wa Ta'ala akapatia Uislamu ama Waislamu tukapata ushindi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika aya hii ambayo kwamba ilitajwa kuhusiana na vita vya Badri, walaqad Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapatia nusra kwa kushinda vita ambavyo resho yake ilikuwa ni ya kimaajabu. Watu 1000 kupambana ama watu 313 kupambana na watu 1000 sio kazi rahisi. Hiyo inataka izza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema walaqad nasarakumullahu bi Badr wa antum adhilla fattaqullah la'allakum tashkurun, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kushukuru. Ndugu Waislamu, maudhui ya hotuba yetu haikuwa kuongelea vita vya Badr, bali ilikuwa ni kuguzia ni nini ambayo kwamba inaendana na matukio ya kihistoria hasa tunavyofika katika mwezi wa Ramadhani. Waislamu walikuwa wamefunga, wanatekeleza ibada ya funga, lakini kafiri akawavamia kwa ajili ya kutekeleza vita vyake. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika kitabu chake kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waltandhuru nafsum, na kila nafsi ya mwanadamu iangalie ni amali gani ambayo kwamba ilifanya kwa ajili ya akhira. Yani kila nafsi iangalie na amali gani ambayo kwamba utarudi naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunafanya ibada hii hasa ibada ya funga, natija la'allakum, ili tupate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'allakum tattakun, hii la'allakum tattakun, ili muwe wacha Mungu. Tumefunga Ramadhani nyingi, je, ile natija ambayo kwamba ya kuwa wacha Mungu, je, tuko wacha Mungu alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia nguzo hii iwe ni nafasi ya mu'min ambayo kwamba khalisatu lillah, kurudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, lazima tuhusiane kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyosema kwamba ayuhal mu'minun usikum wa nafsi bitaqwallah, tunahusiana sote juu ya swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa anapumzika katika chumba cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi siku moja Aisha radhiallahu ta'ala anha akatoka na machozi, akauliza Rasulu sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mama Aisha, madha yubkiki, nini cha kuliza? Akasema kwamba dhakartu al-akhirah, nimekumbuka kiyama, nimekumbuka akhirah. Akauliza, fahal satadhkuruna ahlikum yawm al-qiyama? Nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha anasema, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, hiyo siku ya kiyama utaweza kukumbuka jamaa zako siku ya kiyama? Je, hal satadhkurunani, je, utaweza kunikumbuka mimi mkeo au utaweza kukumbuka ahli zako yauma alqiyama? Rasulu sallallahu alaihi wasallam akamwambia fi mawadhi thalath, katika sehemu tatu, katika stages tatu, hakika yoyote, hamna yoyote ambayo kwamba ataweza kumkumbuka mwenzake isipokuwa nafsi yake. Akasema kwamba hamna yoyote ambaye hiyo siku ya kiyama ataweza kumkumbuka mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba fa innamal hayatu, akamwambia inda almizan, wakati wa mizani, wakati wa kupimwa, la yadhkuru ahadun ahadan illa nafsahu, hamna yoyote ambaye kwamba ataweza kumkumbuka mwenzake isipokuwa mtu atakumbuka nafsi yake. Wakati wa mizani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, yeyote ambaye kwamba atakayehofia ile siku ya kukutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala, aelewe kwamba janna ndio itakuwa makazi yake. Kwa hivyo wakati wa mizani, Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Wa ummihi, na mama yake, wa abi, na baba yake. Likulli mri'in, kila mtu atakuwa na shughuli ambayo kwamba itakuwa inamshughulisha siku hiyo, kuangalia mizani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tukumbuke hiyo siku, tukumbuke hiyo siku ambayo kwamba mimi na wewe hatutakumbuka familia yetu ambayo kwamba twaipenda, na nini ambayo kwamba itaweza kutunusuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni ibada ambayo kwamba unaifanya katika ulimwengu huu. Chochote ambayo kwamba unachotanguliza ndio ambayo kwamba itatufaa, chochote ambayo kwamba tunafanya ndio ambayo kwamba inatufaa. Alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajidu inda Allah, chochote ambayo kwamba utakachotanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yauma alqiyama, siku ya kiyama, basi tajidu, utakuja kuipata. Huwa khairan wa a'zam ajra, basi itakuwa ni bora zaidi na itakuwa na ajira kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati huo, ndugu Waislamu, tadhakaru, chukua nafsi yako, jiweke kwa hiyo nafasi. Kiyama kimefika, wakati huo unasimama katika mizani na amali zetu ndio hizo, ndugu zangu Waislamu. Mara tuko katika toa, mara tuko katika maasia, yani hatujakuwa constant katika amali ambayo kwamba swaliha. Unaswali ukiachaacha, mtu anaswali ama mwingine anafunga mwezi wa Ramadhani lakini haswali, anafunga mwezi wa Ramadhani lakini haswali. Huyo mtu atakuwa vipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amali yake, amali ya mja kama huyo anatarajia nini? Ni nini ambayo kwamba tegemeo lake kubwa ambayo kwamba anaitarajia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu Waislamu, lazima turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba jambo la pili, akasema kwamba jambo la pili ambalo kwamba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kupeana vitabu, amali, vitabu ambao kwamba amali zako ambao kwamba mie tunafanya zinarekodiwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kimehifadhiwa tena katika njia ya kuandika, katika maandishi. Jambo lolote ambalo kwamba linahifadhiwa kwa maandishi mara nyingi halipotei. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea amali ambayo kwamba tunazofanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anarekodi. Kiraman katibin, mna malaika ambao kwamba wanaandika, yaalamun, wanajua yote ambao kwamba matafalun, ambao kwamba tunayafanya. Kwa hivyo ile siku ya Kiyama, kila mtu, kila mja atapewa kitabu chake, ima mkono wa kulia, ima mkono wa kushoto, ama nyuma ya mgongo. Kwa ushahidi wa Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, ama yule mja ambao kwamba atakayepewa kitabu chake katika mkono wa kulia, basi ataita jamaa zake, njooni mkasome, njooni muone amali zangu, muone natija zangu ambapo kwamba nilifanya amali zangu, nilijizuia katika maisha ya dunia. Watu wakiwa wanakula mchana, mimi nilikuwa nimefunga, nikiamka usiku kuswali, nikienda haji, nikienda amali ambayo kwamba kila mlango wa kheri ambao kwamba ulitokezea niling'ang'ana nao. Ha umqra'u kitabia, njooni mwangalia amali zangu, mwangalia amali ambayo kwamba niliyofanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, huyo mja atapewa kitabu chake mkono wa kulia, fahuwa fi 'ishatin radhiya fi jannatin 'aliya, atakuwa maisha radhi katika janna ya juu. Kwa sababu ya nini? Wakati huwa amepewa kitabu chake amefurahia. Kwa hivyo hapo, hiyo stage, hamna mja ambaye ataweza kumfaa mwingine ama kumwangalia mwingine. Kila mtu atakuwa na concentrate na amali yake ama natija yake au matokeo yake ama result zake ambayo kwamba alitarajia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake mkono wa kushoto, ana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, yule ambaye kwamba atakayepewa daftari lake la amali, la matendo yake, atakuja kusema ya laitani, laiti, atajuta, ya laitani, laiti nisingepewa kitabu changu, walam Wala nisingejua hisabu yangu. Ma aghna anni malia, mali yangu haikunifaa. Halaka anni sultania, ufalme wangu umeporomoka. Wakati wote atakapokuwa analalamika baada ya kupewa daftari lake, Allah subhanahu wa ta'ala ataambia malaika wanaitwa Zabania, watamwambia khudhuhu fa'ulluhu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dar'uha sab'una dhira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi alazim. Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika ambao ni wakali, wataambia kwamba khudhuhu faghullu, mkamateni na mshikeni na mfungeni, thumma aljahima sallu, kisha mtupeni ndani ya moto wa Jahannam, thumma fi silsilatin dar'uha sab'una dhira'an fasluku, kisha mfungeni na minyororo ya mita 70, kisha mtupeni ndani ya moto wa Jahannam. Innahu kana la yu'minu billah, yeye hakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo utakuwa ni wakati mzito, utakuwa ni wakati mzito ndugu zangu Waislamu. Hapo nafasi hamna cha mwangalia kaka yako wala mke wako wala yeyote, kila mtu atakuwa busy kuangalia amali zake ndugu zangu Waislamu. Na yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake, fa amma man utiya kitabahu waraa dhahri fasawfa yad'u thubura, na kuna wale ambao kwamba watapewa madaftari zao nyuma ya mgongo wao, basi watasema, wataanza kulia, e Mwenyezi Mungu nijalie nife, lakini siku ya Kiyama la yamutu fiha wala yahya, hamna maisha, hamna maisha wala hamna kifo. Ni siku ambayo kwamba ni nzito ndugu zangu Waislamu. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuogope ile siku ambayo kwamba tutarudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo marahil ama hizo stages ni stages ambazo kwamba mja hataweza kumkumbuka yeyote ndugu zangu Waislamu. Anasema sehemu ya tatu ambayo kwamba Rasul sallallahu anasema wainda wakati ambao kwamba sehemu ambaye ni sehemu stage ya tatu ambayo mja hataweza kumwangalia mwingine, inda sirat, inda as-sirat, wakati mja atakuwa katika sirat, atakuwa katika njia nyembamba mno ambayo kwamba ina mtihani yake. Mja hutaweza kupita katika njia hiyo, itategemea amali zako ambazo kwamba ulizozifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu anasema uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum wama kanu ya'budun min duni llah fahuduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu watakapokuwa wamesimama, wametoka ndani ya makaburini mwao, wamepita katika amali, basi wanapita katika sirat, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia kwamba wakifuhum, wasimamisheni katika hiyo sirat, innahum mas'ulun, wana maswali ya kujibu, wana maswali ya kujibu, wana masala ambayo kwamba wanataka kujibu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sirat ni njia ambayo kwamba ni nyembamba sana, ni nyembamba kuliko uzi, na iko chini yake kuna moto wa Jahannam, wa hunaka kalaibu minan nar, na kuna ndoano katika kando kando mwake ni ya moto. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo angalia stage hiyo, mtu atakuwa anaangalia, je, nitatajawaz, nitaweza kupita niwe katika ile ng'ambo ile, niwe nimeingia janna, ama ni katika wale ambao kwamba watadrop njiani kutokamana bikillati amali, kwa uchache wa amali zao ambao kwamba watazifanya. Kwa hivyo ndugu Waislamu, watu watasimama katika sirat ama watapita katika sirat kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa in minkum illa wariduha, kila mmoja wenu ataupita. Hakuna njia ambayo kwamba mja Escape kupita katika sirat. Kila mja mwanadamu na jini wote watapita katika sirat. Allah anatuambia hiyo ni ahadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapitisha. Na kuna wale ambao kwamba watapita katika sirat kama umeme. Kuna wale ambao kwamba watapita katika sirat kama kupepesa jicho. Kuna wale ambao kwamba watapita katika sirat kama mwendo wa ngamia. Kuna wale ambao kwamba watapita sirat kama mwendo wa kobe. Ndugu Waislamu, bikadri amalihim. Kuna wale ambao kwamba watashtukia wako ng'ambo, hawakuona sirat, watafika huko wanauliza mbona sijapita sirat? Ataambiwa umepita sirat. Kwa sababu ya nini? Amali ambayo kwamba aliyofanya. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia thumma nunajji alladhina taqaw, kisha wale ambao kwamba walikuwa wacha Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaokoa, wala hawataona adhabu ya aina yote. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawacha wale ambao kwamba walikuwa ni waovu wamepiga magoti katika sirati. Ndugu zangu Waislamu, Allahumma salimna, Allahumma salimna, Allahumma salimna min adhabik. Mwenyezi Mungu tupe salama na adhabu, kwa sababu amali zetu ni chache. Wallahi tunatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na mfungo kama mfungo wa Ramadhani kama huu ndio ambao kwamba tunatarajia tutapata shifa ama kushifaishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na Qur'an, ili tuweze kupita katika hali kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujiulize kwamba Ramadhani tangu ianze ndio hii tumefika tarehe 17 ama chungo cha tarehe 17. Je, tumefanya amali gani? Je, ushawahi kumfuturisha yoyote? Je, ushawahi kutoa sadaka aina yoyote? Je, ushawahi kuleta tenda ukamsaidia? Kuna baadhi wafungaji tangu aanze kufunga Ramadhani hawajawahi kuona tende, hawajawahi kuona tende. Lakini mimi na wewe na mwingine tuna uwezo, mbona hatuwezi kuwafikia wale ambao kwamba ni wanyonge? At least iwe ni natija ambayo kwamba itatufaa, siku ambayo kwamba itatufaa siku ya Kiyama ambayo kwamba ni siku nzito. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, tuogopeni ile siku ambayo kwamba tutarudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lakum fastaghfiruhu wa atubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.